Wanawake TV, kimbilio la wanawake.
Kwa majina anaitwa Halili Halifa Katani, ni afisa ustawi wa jamii mwandamizi Mwananyamala Hospitali. Kwa taaluma mimi ni afisa ustawi wa jamii, lakini afisa ustawi mwandamizi ambaye tunashughulikia na masuala mbalimbali kwa hapa hospitali. Na kwa hospitali ya mkoa ya rufaa ya Mwananyamala tuna kituo cha One Stop Center au kituo cha mkono kwa mkono ambacho ni kituo kinachoshughulikia masuala mbalimbali yanayohusiana na ukatili wa kijinsia lakini pamoja na ukatili wa watoto, ambapo kwa Kiingereza ni GBV, Gender Based Violence, pamoja na VAKI kwa maana Violence Against Children, ukatili kwa watoto. Katika kituo hichi cha One Stop Center au Mwananyamala Hospitali tunatoa huduma mbalimbali ambazo zinapatikana katika kituo hiki, na huduma hizo ni pamoja na huduma za kiustawi wa jamii ambazo ni kumpokea mteja, na baada ya kumpokea mteja kumfanyia usahili au kumfanyia interview ya awali kuweza kujua tatizo lake ni lipi, na baada ya kujua tatizo lake ni lipi, ili aweze kumsaidia mteja kuweza kupata huduma stahiki kwa haraka na kwa ufasaha zaidi. Baada ya hapo ya kufanya usaili, atamsaidia mteja wetu, kwa maana ya kwamba kituo hiki ni mkono kwa mkono, kumshika mteja huyu mkono kwa mkono na kumpeleka kwenye huduma nyingine ambazo atakazotakiwa kupatiwa mteja. Na huduma hizo zinaweza zikawa huduma za kipolisi, ambapo kwenye kituo chetu tuna polisi ambaye anatoa huduma za kipolisi ikiwa ni pamoja na kumhoji manusura au kumhoji yule ambaye amefanyiwa tukio, kuhoji familia au waliomleta huyo aliyefanyiwa tukio, lakini na kama pia yule mlalamikiwa yupo pia na yeye kumhoji, lakini pia na ikiwezekana kabisa na kumkamata mtuhumiwa. Lakini pia kwa yule ambaye atakuwa amekuja bila PO3, PO3 atapatiwa hapa hapa kituoni One Stop Center kwa ajili ya kuweza kuendelea na huduma nyingine, ambapo afisa ustawi atamchukua manusura na kwenda naye kwa daktari kwa ajili ya kuweza kupatiwa matibabu pamoja na vipimo. Na akifika kwa daktari, daktari atafanya kazi yake, ambapo atafanya uchunguzi, kwa maana uchunguzi wa kimaabara, ambapo atachukua sample kwa ajili ya kwenda kufanyiwa uchunguzi maabara, lakini naye pia atamfanyia uchunguzi wa kimwili kuweza kuangalia kwamba kama kuna madhara yoyote ambayo yametokana na tukio alilofanyiwa. Na baada ya hapo majibu yakitoka, daktari, afisa ustawi pamoja na polisi na ile familia atapewa majibu yule manusura. Kama ni mtoto, ina maana atakuwa amekuja na mtu mwingine mkubwa ambaye atakuwa yeye kama msimamizi wake, au afisa ustawi atakuwa kama yeye ndo mbadala wake. Na baada ya hapo atapewa dawa kulingana na alivyokuja, kwa maana ya kwamba kama amekuja ndani ya masaa 72 atapewa dawa kwa ajili ya kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na kwa wale ambao ni wasichana au ambao wamefikisha umri balehe au umri wa kuweza kupata mimba na kuendelea, atapatiwa dawa kwa ajili ya kuzuia kupata mimba, lakini pia kwa ajili na yule ambaye atagundulika ana maambukizi mbalimbali atapewa matibabu kulingana na maambukizi aliyokuwepo nayo. Kwa mfano, kwa yule ambaye ana maambukizi ya virusi vya ukimwi, tutamshauri na kwenda kumuunganisha na huduma za kupata dawa za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi. Na kwa yule ambaye labda ana magonjwa ya zinaa, pia atapatiwa matibabu kulingana na ugonjwa wake aliyokuwepo nao.
Tukizungumzia kuhusiana na ukatili, ukatili ni vitendo vyovyote ambavyo mtu anavyofanyiwa ambavyo vinaleta madhara katika mwili wake, lakini vinaleta madhara kwenye akili, lakini na kwenye jamii kwa ujumla. Na tunaona tuna aina mbalimbali za ukatili, tuna aina nne za ukatili. Aina mojawapo ni ukatili wa kimwili, ambao huu ukatili wa kimwili ni aina ya ukatili ambayo mtu akifanyiwa anapata madhara kwenye mwili, na ukatili huu ni kama vipigo, kuchomwa moto, lakini kuunguzwa na pasi, pamoja na aina nyingine ambazo zinaleta madhara kwenye mwili, lakini na mara nyingine mpaka zinafikisha mpaka kufariki kwa yule ambaye amefanyiwa ukatili huo. Lakini kuna aina nyingine ya ukatili ambayo ni ukatili wa kingono. Na ukatili wa kingono ni aina ya ukatili ambayo anaweza akafanyiwa mtu, aidha mtoto au mwanamke au mwanaume bila makubaliano au bila ridhaa, ambayo na yenyewe inamletea madhara katika mwili, katika saikolojia yake, lakini na jamii kwa ujumla. Na aina hii ya ukatili sana sana imekuwa zaidi kwa upande wa watoto, kwa sababu kama tunavyojua kwamba mtoto ni mtu yoyote ambaye yupo chini ya umri wa miaka 18 kulingana na sheria ya mtoto ya mwaka 2009. Kwa hiyo kama mtu ni mtoto hawezi kufanya makubaliano ambayo kwamba mimi sasa hivi nataka nifanyiwe kitendo cha ukatili, aidha nibakwe au nifanyeje. Kwa hiyo mara nyingi watoto ndio wanaathirika na aina hii ya ukatili kwa sababu hawawezi kufanya makubaliano yoyote na hawawezi kufanya maamuzi yoyote kuhusiana na masuala ya kingono au kuhusiana na ukatili wa kingono. Aina nyingine ya ukatili ni ukatili wa kihisia au emotional abuse, ambayo hii mara nyingi ukatili huu unatokea pale ambapo inaweza ikaambatana na aina nyingine za ukatili ambazo nimezitaja, ambazo ni ukatili wa kingono au ukatili wa kupigwa au ukatili mwingine. Kwa hiyo mara nyingi unakuta mtu anayefanyiwa ukatili huu anapata msongo wa mawazo, na mara nyingi wengi waliofanyiwa ukatili wa kingono au ukatili wa kimwili, na hii pia wanakuwepo nayo ya emotional abuse au ukatili wa kimwili, wa kiakili. Pia maneno mengine, maneno kama matusi yanaweza pia yakapelekea mtu kuwa na kufanyiwa ukatili huu, lakini pia kudharauliwa na pia kutoheshimika kwenye jamii. Pia aina hii ya ukatili watu wengi wanakutana nayo kutokana na hayo au na vipigo vya mara kwa mara. Lakini kuna aina nyingine ya ukatili ambayo ni kutelekezwa au abandoned, kwamba mara nyingi watoto ndo wanakuwepo wanaangukia kwenye aina hii ya ukatili ya kutelekezwa. Unakuta mtoto ametupwa, mtoto hapewi huduma, mtoto hapati mahitaji yake ya msingi ambayo ni chakula, malazi, mavazi, sehemu ya kulala. Kwa hiyo anakuwa mtoto huyu amefanyiwa ukatili wa kutelekezwa. Kuna aina nyingine za ukatili kama kukeketwa, pia ni aina mojawapo ya ukatili ambapo kuna baadhi ya watoto pia wanafanyiwa. Changamoto ambazo tunakutana nazo hapa kituoni kwamba mara nyingi wateja wanaokuja unakuta wengi labda hawajafanyiwa labda vitendo vya ukatili. Labda anaweza akaja mtoto labda na mama au na baba yake au hata na mama mkubwa au mama mdogo. Akifika hapa, mtoto wangu huyu na nimekuja nimemleta ili achunguzwe kama kabakwa au kalawitiwa. Kwa baada ya afisa ustawi kuchukua maelezo, polisi kuchukua maelezo, daktari na kufanya uchunguzi, mnakuja kubaini kwamba yule mtoto hajafanyiwa ule ukatili. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kwa sababu sasa hapo tayari mtoto yule anapata ule ukatili wa kihisia kwamba lile tukio hajafanyiwa, lakini hajafanywa. Lakini kama unavyojua kwamba lazima atahojiwa na afisa ustawi, atahojiwa na polisi, atahojiwa na daktari, ataenda kuchukuliwa vipimo, lakini pia lazima umchunguze kama nilivyosema pale awali kwamba lazima utaangalia kama Kweli yuko bikira au hayuko bikira, au kama kila kitu kipo sawa au hakipo sawa. Kwa hiyo unakuta tayari yule mtoto anakuwa traumatized, yani kwamba anaumia kutokana na ile process yote ambayo anayofanyiwa ili kuweza kuhakikisha au kumchunguza na kuweza kuthibitisha kama kweli amefanyiwa hilo tukio au hajafanyiwa. Kwa hiyo unakuta sasa unapata afisa kazi mara mbili, ya kuanza tena kumrudisha mtoto katika hali yake ya kawaida ili aweze kurudi kwenye hali ya kawaida. Kwa hiyo itabidi umwandalie umwandalie session au vipindi vya kumpatia ushauri na saha ili aweze kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Lakini changamoto nyingine kwamba vitendo vingi hivi vya ukatili mara nyingi vinafanyika kwenye familia. Kwa hiyo ile mara ya kwanza tukio linapotokea, unakuta wale ambao ni wanafamilia hawaji moja kwa moja. Yaani hawamleti manusura kama ni mtoto moja kwa moja kwenye kituo kwa ajili ya kuweza kupatiwa zile huduma za msingi na zile huduma za haraka. Kwa hiyo wanakuja labda wameshachelewa, masaa 72 yameshapita. Kwa hiyo unakuta hata zile huduma za msingi au zile dawa ambazo ni za msingi kabisa za mtoto au yule aliyefanyiwa kitendo kile angeweza kupatiwa anazikosa. Kwa hiyo sisi kwetu tunaona ni changamoto, kwa sababu inawezekana kabisa kama ni maambukizi au kama ni zile mimba zisizotarajiwa au mimba za utotoni, mtoto angeweza kuzikwepa au kuepuka magonjwa kama angewaishwa hospitalini mapema au angewaishwa kwenye kituo mapema ili kuweza kupata huduma kwa haraka na kwa mapema zaidi. Changamoto nyingine tunayokutana nayo ni hizi familia, baada ya kwamba manusura ameshafika kituoni, kila kitu kimeenda sawa, na inawezekana kabisa kuna muda mtuhumiwa labda naye anakuja kama msindikizaji kutaka kujua kwamba kitu gani kinachoendelea. Na baada labda ya kutoka kwa daktari na kuona kwamba kweli huyu mtoto ameingiliwa au huyu manusura kweli amepata madhara, wakirudi nyumbani wanaanza kuongea familia kama familia kwamba haya maswala inabidi tuyamalize kifamilia, kwa sababu tukiendelea kule labda mjomba wako au kaka yako au baba mdogo au baba mkubwa au babu atafungwa miaka 30 jela. Kwa hiyo inabidi tuongee kifamilia ili tuweze kufanyaje haya mambo yasiweze kuendelea mbele. Kwa hiyo inakuwa ni shida pia kwa afisa upelelezi, lakini pia na kwa sisi maafisa, kwa sababu lengo la kufanya ni kwamba ili mtu akipata ile adhabu imfanye mwingine asiweze kurudia tena kosa kama lile. Lakini ikiwezekana kwamba haya matukio ya ukatili yani yaishe kabisa. Lakini sasa watu wakirudi nyumbani wanaenda kuongea kifamilia, wanayamaliza. Watu wengine wanachukulia, wanaona kwamba mbona ukifanya hivyo tu mwisho wa siku tu mtu atarudi uraiani au hakuna adhabu kali ambazo mtu anazoweza kupewa. Lakini kumbe changamoto ni familia yenyewe ndio walikaa kikao nyumbani wakakubaliana kwamba wa withdraw kesi au wasifuatilie au wamtoroshe hata yule manusura au chochote kile, ili mradi tu kesi hiyo isiweze kufika mbele, kwa sababu ya yule kwamba huyu ni mwanafamilia na akifungwa itakuwa nani atakayekuwa anaendelea kuhudumia familia. Katika kuelekea kwenye siku 16 za kupinga ukatili, wito wetu sisi kwa jamii, tunaomba pale ambapo mtu anapohisi au anapoona kwamba kuna kitendo cha ukatili kinataka kufanyika kwa mtoto au kwa mtu yoyote, cha kwanza ni jukumu lake kila mtu kutoa taarifa, kama ambavyo kwenye sheria ya mtoto inavyosema kwamba ni jukumu la kila mwananchi kutoa taarifa pindi anapohisi au anapoona kuna dalili au kuna tukio lolote la ukatili linataka kutendeka au limetendeka kwa mtoto au kwa mtu yoyote, ili mtu huyu aweze kupatiwa huduma stahiki haraka iwezekanavyo na aweze kujiokoa au kujikinga na mambo mengi kama ulemavu wa kudumu, lakini kuepuka msongo wa mawazo. Kama tunavyoona sasa hivi kesi hizi za afya ya akili zimeongezeka, nyingine ni kutokana na madhara ya ukatili ambao mtu amefanyiwa, ya vipigo vya muda mrefu bila kutoa taarifa na bila kupata ushauri nasaha. Kwa hiyo unakuta mtu mpaka anapata tatizo la afya ya akili.
Lakini ushauri mwingine, pindi ambapo umetoa taarifa na kufika katika kituo cha mkono kwa mkono haraka iwezekanavyo, ili tuweze kumhudumia manusura kwa haraka na kupata matibabu ya haraka na ushauri nasaha wa haraka. Lakini kuna namba ya kupiga ya bure kabisa ya serikali ambayo ni 116 au 116, ambayo ukiona kuna sehemu kuna dalili za matukio ya ukatili au kuna mtu kafanyiwa kitendo cha ukatili na wewe unaogopa kutoa taarifa, piga namba ya simu hiyo 116 ambayo ni bure kabisa na taarifa zitafika. Swala hilo litaweza kushughulikiwa kwa uharaka na mapema zaidi. Katika kuelekea siku 16 za kupinga ukatili wa wanawake, usikose kuangalia Wanawake TV, kimbilio la wanawake. Stay tuned, tutakuwa na habari mbalimbali na nzuri zinazohusiana na ukatili wa kijinsia na ukatili wa wanawake pamoja na ukatili wa watoto.
Wanawake TV, kimbilio la wanawake.